Ambapo mkimkuta Yeremia, Yeremia hana cha kusema, isipokuwa Mungu ndani ya Yeremia ana cha kusema. Halafu Biblia inasema akaenda akamgusa kinywa. Alipomgusa kinywa, manake alipomgusa kinywa akapata neno, akawekewa neno kwenye kinywa chake. Kwa hiyo aliyemgusa ndio mwenye maneno yake, sio Yeremia. Kwa popote utakapomkuta Yeremia, anayesema sio Yeremia, ila aliyoko ndani ya Yeremia. Ni hivyo hivyo na kwenye maisha yako, Mungu anaweza kukutumia hivyo hivyo ulivyo, kuwa sauti yake mahali popote alipokuweka. Amekuweka chuo, unaweza kuwa sauti ya Mungu chuoni, unaweza kuwa sauti ya Mungu taifa, unaweza kuwa sauti ya Mungu kwenye nafasi yako, unaweza kuwa sauti ya Mungu popote. Ni vile tu unajisahau. Amua leo, kubali leo, mwambie Yesu, ninaleta moyo wangu, ninajua ndani yangu liko kusudi lako, na mimi ni kama Yeremia, sina kitu ninachoweza kusema. Kila nikijaribu kusimama kuhubiri, yote yanapotea na kuwa sina hata moja, lakini kuna wewe Mungu mkubwa ndani ya Yeremia mdogo. Ingia ndani yangu, niguse na kinywa changu. Mara hii sitaenda tena na neno langu mwenyewe, mara hii nitaenda na sauti yako, mara hii nitaenda na neno lako, mara hii nitaenda. Ni kwa sababu umeweka maneno yako kwenye kinywa chako. Alafu uone kama utashindwa tena, uone kama utaweza tena, uone kama utakwama tena, uone kama utashindwa tena. Inawezekana mara zote umejaribu mwenyewe, unasema napenda kuhubiri. Kila ukisimama, wakati mwingine unajifungia na mlango, unajaribu katika jina la Yesu, naambia Yesu anasema. Ukijiangalia kwenye kioo unacheka na kucheka, unasema hivi, nilikuwa nasema nini? Nilikuwa nasema nini? Wakati mwingine unaiona nafasi kwenye maisha yako, kuna cheo unakiona, kuna utukufu unauona, kuna baraka unaziona, lakini kuapply kuishi maisha hiyo baraka ndio uoga unapoanzia. Ndani yako unajisikia kabisa kuwa profesa, lakini ukikaa unajaribu na koti lako la suti, unanyonga na tai, kijengele kwenye kioo unasema ghafla inakuja picha ya maandazi mama anayochoma nyumbani, unasema jamani, zingine ni ndoto za ajabu. Yaani mimi niwe profesa? Kuna Mungu mkubwa ndani ya Yeremia mdogo. Hiyo ni hali moja ya unyenyekevu. Mimi huwa naiapply kwenye kila hatua ninayotaka, kwa sababu najua ndani ya Mungu ninaishi, sio tu naishi alafu naenda. Kwa hiyo popote ninapotaka kwenda ni lazima yeye atangulie aende na mimi nimfuate. Huwa namwambia Mungu, haijalishi nafasi niliyo nayo, ni mimi mdogo, lakini ndani ya wewe mkubwa. Wakinitazama hawataniona mimi, watakuona wewe mkubwa. Hata nikipewa nafasi ya kusimama kwa viongozi wa nchi, hawataniona mimi. Wakati huo Yeremia lilikuwa ni taifa, walikuwepo wafalme, walikuwepo wenye mamlaka, walikuwepo wenye vyeo. Ka Yeremia kadogo ndani ya Mungu mkubwa, kilichompa ujasiri wa kwenda popote alipotumwa, hata angeambiwa nenda ikulu, angeingia na asingekuwa wa kumbubuza hayupo. Ni kwa sababu gani? Ni Mungu mkubwa ndani ya Yeremia mdogo anaingia ikulu, sio tu Yeremia. Tunaweza kutumia hiyo kama funguo, kama funguo. Mahali popote ambapo unatamani mwaka huu uende, hatua yoyote unayotamani mwaka huu upige, mwambie Yesu, wewe mkubwa ndani ya mimi mdogo, ndani ya mimi mdogo. Ibada ni hali ya juu ya unyenyekevu, kumwambia Mungu wewe mkubwa ndani ya mimi mdogo, ni hali ya unyenyekevu mkubwa sana kwa Mungu. Ili mradi tu usiseme kama wimbo wala usiseme kama fashion.
Onyesha kutoka moyoni kwamba wewe ni mkubwa na mimi ni mdogo. Kama uliweza kumtumia Yeremia na udogo wake akaenda kwa kila uliyemtuma, wakati mwingine unaweza ukawa una jambo, unashika simu yako afu wewe mwenyewe unaanza kuchagua, huyu siwezi kumwambia, wewe ni mkubwa sana, huyu siwezi hata kuongea naye, siwezi hata kumshirikisha jambo langu. Kuna watu wana maono lakini yamezuiwa na wao wenyewe, hata sio Mungu, wao wenyewe. Kuna namna wakijiona, wanajiona wao wadogo na maono yao madogo na kila kitu kidogo, lakini kuna wewe mdogo ndani ya Mungu mkubwa. Ukijua hiyo, hautabaki kama ulivyo. Na Mungu akiwa ndani yako, na Mungu akiwa maisha yako, anaweza kukutumia kama sauti yake. Kuna siku Tanzania tutakaa chini, alafu tutamsikia Mungu kile anachosema kwa ajili ya nchi yetu kwa kinywa chako.